Mambo ni poa.
Sasa hivi bana mjini kama unafuatilia vizuri kila sehemu, kila kona. Chino Wanaman. Tiririri, Chino Wanaman. Chino.
Chino kavunja rekodi.
Dancer wa Diamond ambaye amebadilika na kuwa msanii mkubwa ambaye Diamond alianza kwanza kwa WCB.
Dancer wa Marioo.
Akaondoka na kijiji cha watu pale, wenzake wakaenda kwa Marioo.
Akaenda kwa Marioo, yeah.
Wakaanza kucheza, lakini baadaye wakaona ngoja tufanye, tutengeneze mziki wa kuchezeka. Tu wapi tupate saundi yetu? Wakaenda South Africa, wakachungulia kona hii ya mapiano hii inaweza katu sehemu hii. Wakapita nayo. Sasa tayari kimeitika, na moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi mjini huwezi kuvikwepa ni hili swala lake na Fid Q ambalo jana tulikuwa tuliweka kikao hapa rasmi. Fid akaongea, Chino naye akaongea. Lakini mimi nikawa najifikiria, kwani kwa haya ambayo yapo, kwa sababu bado naendelea kutafuta ni nini mtozo, kitozo ni nini mnasema? Yeah?
Tozo mimi naona.
Kivuje, kivunge.
Kivunge.
Kivunge cha mtozi, kwa maana ya saundi ya taifa, eh? Kivunge cha mtozi.
Cha mtozi.
Haiwezekani, kwani na hiyo mapiano yakafanyiwa namna kivunge bado uje kivunge bado hakijapatikana.
Hakijapatikana bado, watu wana haha.
Watu wana haha. Lakini mtozi, watozi wapo. Kile kivunge cha mtozi.
Ndio kinatafutwa. Hapo kati hapo.
Sasa can you imagine kwa mfano labda Chino Wanaman aendeleze kutoa maoni, kwa sababu tayari kaka mkubwa wa Bongo Flava yuko sawa sasa hivi, watu wanamtembelea Professor J. Bwana brother, tuchape amapiano. Amapiano njoo nichanie. Yeye anachohitaji ni vesi zao.
Nakusikia kabisa, yani nasikia kabisa hapa unatakiwa upite hapa.
Kwenye mdundo niliokuwa nao hapa nakusikia, yani alimwambia Fid Q, kwa huu mdundo niliokuwa nao hapa kabisa nakusikia Professor J. Au amwandikie pia na Sugu moto chini. Dei waka, dei waka kwenye mapiano, dei waka.
Najaribu, unajua mimi Chino I don't know, lakini nimejaribu kusikiliza, yani naisikiliza mapiano afu namsikiliza kweli Fid Q. Yani unajua sikuwahi kulifikiria, lakini namsikiliza anakaa wapi? Ting tiki ting tiki ting. Yo yo yo.
Sasa Fid Q.
Hey big man, yeah, anaingia hapo.
Sasa Fid Q bora Sugu.
Ha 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 ha, Sugu moto chini. Hey hey. Ha ha ha.
Wanamwita Sugu au Taita mwenyewe.
Nani?
Ushakutana na bonge la mtiti wewe, mtiti wa Sugu akiwa na stara. Hapo ndo utajua wakongwe tuko imara.
Yeah.
Nimeshatembea sana kutoka nini mpaka Kimara na nini dei waka.
Afu hapo ndo mapiano hapo. Chino Wanaman.
Ana switch. Yaani kinachotokea hapa ni kutengeneza fusion ya mapiano na hizo verses za rap sometimes. Au wao wakali wa hip hop. Alafu can you imagine, kwani Mwana FA yeye hawezi kukaa? Huyo Mwana FA mwenyewe huyo.
Mwana FA.
Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma akai?
Mwana FA mwenyewe anashangaa kwanza yani.
Mbona alikaa kwenye halaiti? Halaiti.
Na paka vizuri kweli hapo.
Hazina kifani. Ole lol kama rikabadu.
Mi naendelea kupenda. Niulize kwa nini nakwambia naendelea kupenda. Kwa sababu hii imesababisha watu wa pay attention kinoma. Kwa sababu huwezi amini mpaka jana Fid Q mwenyewe alimuuliza Master J kwamba alimuuliza Master J, Master J ye, hivi unaona ya mapiano ya udogo lao? Ingilia kati please.
Master J.
Ehe, huyu Fid Q anamwambia Master J, ingilia kati please, mimi sio mtu wa kupepesa macho au kuchanganya miguu kama fundi cherehani.
Sasa imagine.
Kamposti Chino ako anapiga mapiano yake hapo fresh tu mwanangu.
Si ndio huo mdundo?
Unaisikia hii?
Lazima yani confirm Ngosha huyo. Brother Ngosha confirm ili usipige hizi kidogo jamani eh?
Anakuwa ngosha mwana wake. Anakwambia Blaza Ngosha confirm ili uingize kitu kidogo hapa. Kaona ngoja amtumie kabisa na sauti.
Yaani Ngosha anaona kama masiara, lakini dogo katuma kabisa na dundo. Sasa imagine sasa Master J angemshirikisha basi P-Funk Majani.
Wakae wakongwe.
Wafikirie, kwa sababu kwa nini nasema hivyo?
Na
Hata ile tu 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 Hakuna kulala, esi ilikuwa ni madude ya nani yale, madude ya South Africa yale.
Ting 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 di din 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 din. Yaani ukilisikia tu lazima uruke.
Hata ile Mugambo wanaruka na kukanyagana, wote wamesimama, ni midundo fulani vilikuwa inafanania fanania na haya madude ya mapiano lakini ya zamani. Majani ashaye kufanya kampitisha Juma Nature mle. Hawezi kushindwa kumpitisha Fid Q Majani.
Kabisa. Anamchezesha na kumuimbisha vizuri kabisa.
Kwa sababu Nature ile mtoto Sonia mimi alipiga hakuna kulala, alafu dude likaenda.
Na watu wakafanya wakaokota humo kinoma yani. Maokoto yakawa mengi ujue humo.
Na nadhani ndio ile ndio ilompa tuzo ya Channel O kama nina kumbukumbu nzuri. Mnikumbushe kama nimesahau. Channel O Nature alichukua ile. Hakuna kulala, hakuna kulala.
Hata kama hujala.
Nature aliokota pale.
Kwa kuna jambo ambalo linawezekana kabisa Master J, hili jambo hili kuna uwezekano mkubwa kabisa ukakaa na Majani na mkalifanyia kitu. Kabisa. Kwa sababu you guys sema old is gold, eh? Old is gold. So naamini kabisa ili swala tukasema kabisa hapa kabisa kakaangu kabisa na kuona kabisa na kuona Master J umekaa unalifikiria usiku kucha. Kwamba unajua ina make sense, unajua kitu ambacho tulikuwa tukiwazi, unajua. Unajua ile inaleta mambo ujue.
Nimepata wimbo wa Kimbunga Mchawi. Yeye kashaachia wimbo.
Kimbunga eh?
Unaitwa Wachawi Republic. Mtoe huyo. Kimbunga Mchawi yuko na Jinako nadhani eh?
Okay.
Lakini sijui Jinako yumo ndani au tu ni Kimbunga mwenyewe anashabikia shabikia, lakini hii ni ngoma mpya ya Kimbunga. Nimeona tumpigie simu Kimbunga tuongee naye.
Ameharibu vikao Kimbunga.
Oa mchawi eh?
Oi, oi, oi.
Mambo vipi kaka?
Kama kawa.
Kama kawa mzee wangu, ninalicheza amapiano lako hapa.
Yeah.
Nikasema ngoja nizungumze na Kimbunga, maana ile sekeseke la wana hip hop kufanya mapiano kama limekuwa ni issue, alafu ikiwa ana sita sita. Wewe umefanya wakati wenzako wana sita, wewe kama vipi?
Huu ni mziki kama miziki mingine, na ndio maana inabidi tubadilike sometimes kutokana na hali ya hewa yenyewe ilivyo. Yeah, tunafanya hii kutokana na ndo miziki ambayo inapigwa sasa hivi. Kwa hiyo unapositasita unakuwa unasita wewe kupata mafanikio yako. Kwa hiyo huu ni mziki kama miziki mingine tu. Kwa hiyo sina jinsi, ilibidi nifanye.
Sasa uone kama watu wataona umekimbia, umeacha misingi, umeenda kwenye lenta kaka.
Unajua kwenye maisha ni siku zote huwezi kuwa unavumilia shida tu kila siku. Yaani kwa hiyo kikubwa ni kufanya kile kitu ambacho watu wanakipenda. Kwa hiyo mimi haikuniwia ngumu. Yaani kwa hiyo nimeamua tu kufanya kutokana na kwamba ni mziki na ni mziki mzuri. Tunafanya message nzuri tu lakini kupitia beat hizo. Kwa hiyo sio jambo la ajabu.
Na unawaambia nini watu ambao wanamwambia Fid Q usifanye na Chino wimbo? Maana Chino anaomba verse ya Fid Q, lakini kuna watu kama wanaona Fid Q akifanya atajiangusha mwenyewe. Unawaambia nini hao watu?
Mimi najaribu kumwambia Fid Q kwamba hiyo huu ni muziki kama muziki mingine. Kwa hiyo usitaki kujifunga, kujiweka kwamba eti kitu fulani siwezi kukifanya. Kama kinawezekana kufanyika basi kifanyike. Hilo ndo jambo linalohitajika.
Kimbunga,
Naam.
hujapata call zozote zile kutoka kwa wanamisingi kwamba mwanetu mbona umeibuka tu hata hatujazungumza?
Hizi simu zaidi ya 70 sasa. Ni simu nyingi sana, lakini sasa unajua kikubwa ni kwamba mimi ni Kimbunga Mchawi, alafu mimi pia nafanya muziki, ni muziki mzuri, kwa hiyo tunaucheza hata club. Kwa hiyo kwa nini sasa nisifanye kitu ambacho kinawezekana? Unajua usijifunge kufanya kitu ambacho ni kitu kizuri, umenielewa? Alafu sasa ukiangalia pia na trending za miaka hii inavyokwenda, ndio tempo ambazo za muziki sasa hivi watu wanadili nazo. Kwa hiyo twende na dunia inavyotaka, tusisimame tu wakati maisha yanazidi kuendelea.
Wewe unadhani ni sawa wasanii kuwa wanafuata trendi za muziki kama hivi, inaingia hii na wao waende humo humo?
Sasa unajua kwenye kubadilika mimi sijifungi, unanielewa? Kwa sababu zilikuja kwa Aito, mimi nilishafanyaga na Chege pia, watu wamesahau tu, lakini Ni miziki, yani unajua hii miziki usijifunge kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo kama kinawezekana kufanyika kitu kizuri, fanya, hata kama ni singeli ni nini, fanya tu, ili mradi usitoke nje ya misingi, kwa sababu sisi kikubwa ni kufikisha message. Kwa hiyo hizi ni ala za muziki. Kwa hiyo kama muziki unaweza ukauimba alafu ukaendana na kile ambacho wewe unataka kukiwakilisha kwa mashabiki zako, sio mbaya, ni jambo zuri.
Asante sana kwa time yako mzee wangu.
Mungu ni mwema sana, tuko pamoja.
Sawa. Huyu ni Kimbunga Mchawi. Tumcheki nani? G Warawara. The Acid Fire Kankara. Eh?
I say ameharibu vikao.
Lakini dude lake kali.
Sana, ameharibu vikao.
Kali, yani hata kama sawa kimbunga lakini dude lake kali. Niko na ujumbe kutoka Tanga hapa. Ni mzito. Ujumbe ni mzito, wagosi wakae.
Okay.
Vijana imekuwaje?
Imekuwaje?
Lakini watu huko wanasema kaka tusimami, tunaondoka sisi. Mambo haya ndo maana mimi sio msanii. Mamgenitoa kwenye miziki je? Mpaka yani mngekuwa kila siku mko kwangu. Wewe unafanya mziki gani wewe? Nafanya mziki unaonipa hela. Kwani naimba ili nifanyeje? Jinako sasa hivi simu zetu anazijua, akiziona tu anajua
Naharibu vikao.
watunza misingi waruka vigingi. Wananipigia simu. Basi ngoja tumwache bwana G Warawara. Tuendelee na issue nyingine ambayo tuko nayo. Kuna issue nimeiona Twitter. Nikki Mbishi Baba Malcolm Zohan amesema hata mfanyeje. Ngoja nisome.
Nisome vizuri kwanza. Nisome vizuri.
Kwa sababu ni kunukuu. Nukuu huwa haitakiwi kutoka kichwani. Ili nisiongeze wala kupunguza chochote katika kile ambacho Nikki amekiwasilisha. Amesema kwa kumnukuu, hata kitokee nini mkataba hauvunjwi.
Maana yake ni kwamba hatuimbi mapiano. Au?
Mimi mwenyewe sielewi.
Kwa sababu kama mkataba uvunjwi, mkataba ni wa hip hop, wana hip hop ngumu ngumu kali. Si umenielewa? Sasa kama mkataba uvunjwi, maana yake ni kwamba kwenye mapiano hapo mtuache kidogo.
Hata itokeje.
Hata itokeeje.
Sasa kuna hata kitokee nini mkataba hauvunjwi, kuna watu wengine au labda ni ile issue ya nani bandari ile. Maana nimesikia kuna wanangu kuna waheshimiwa wameona sio kweli. Twende front.
Bandari. Okay.
Ile ya pale ile.
Okay.
Ile.
Sidhani siku zote asiongeaje kuongea baada ya jana.
Baada ya mapiano.
Baada ya mapiano.
Ndiye kama kalenga kweli atamfanyeje?
Mkataba hauvunjwi.
Hauvunjwi. Au labda kuna mkataba, na nimeona pia nikiwa pili alikuwa analalama kidogo kwamba wasanii wana kawaida kuchukua vibunda vya watu kwenye masuala ya distribution deals.
Sema
Alafu baada ya mwaka watu wanataka kukimbia wakati mkataba inabidi uishi ukae miaka 7. Kwa hata ufanyeje?
Mkataba hauvunjwi. Hilo ni swali kubwa sana ujue. Kaongelea mkataba upi sasa hapo?
Mkataba hauvunjwi. Hata mfanye hata kitokeni.
Anatuchanganya.
Eti hata kitokeni.
Sijaelewa kusema kweli.
Ni Kimbishi Zohani bwana.
Sasa sema yeye ni Nikki Mbishi. Kwa hiyo of course kuna namna ambavyo namuelewa.
Hata kitokee nini mkataba hauvunjwi. Sasa wewe utajua mwenyewe kama mkataba ni ya mapiano sawa, haivunjwi. Hip hop tutafanya sawa.
Hatari.
Kama mkataba ni mkataba, mkataba sawa, hauvunjwi hata kitokee nini. Kauli ya kishujaa kabisa. Anaongea kama nani? Dr. Unju Binunuki. Jitu refu kuliko wote duniani.
Anyways, lakini kwa mimi ninavyoona, naona kabisa mdogo wangu Chino kuna namna anaenda kusucceed.
Anafanikiwa.
Kwa ninavyoona kabisa Chino umejitoa mwanga. Kuna kauli moja naikumbuka kutoka kwake ni kwamba ili uweze kufanikiwa lazima ujishushe. Sijui unanielewa eh?
Ndio, ndio.
So kwa kuwa umekuwa ukijishusha, na naamini hata Chino mwenyewe hakutegemea kuona ile screenshot ikiwa imeenda kwenye, ikiwa iko public vile. Nadhani hata mwenyewe alikuwa shocked, lakini kwa namna moja au nyingine ndio imemsaidia. Yaani kitendo cha kuwa posted, yani mimi nimekucheki wewe inbox tunaongea, you brother and unajua like you're my bro, tunaongea, afu ukaenda kuniweka public.
Ndio.
Yani kwa namna moja au nyingine kwake imekuwa na advantage. Though sikutegemea kwamba Ye mwenyewe angeiona pale.
Sawa.
Ko let's wait and see.
Kuna kingine
Me, I'm with Chino. I'm voting for the Chino.
Acha hata kitokee nini?
Mkataba we uko kwenye mkataba uvunjwe.
Mimi sijasema mkataba gani.
Mimi
Nimesema hivi hata kitokee nini?
jamani, Chino wins. Tuweke hiyo Chino wins. Ashinde tu ndugu yetu.
Hata kitokee nini?
Naiona hii hapa Fid Q huyu hapa tu ndegede ndegede ana chupa kichwani hapa. Tididing tididing tididing.
Sasa Fid Q. Nyie amfikirii nani Sugu?
Hey big man, yeah, we want to see you there.
Sugu.
Hey.
Hata kitokee nini?
Big man tunakusubiri bwana. Me, I'm with Chino. He is, yani anajitahidi kiukweli. To be honest, anapambana.
Haya.
Give him a chance.
DJ Icon, twenzetu na watoto wa mjini kwanza.